Taasisi hii ni ya kijamii, inajihusisha na masuala ya kielimu, afya, mazingira na emergency relief. Katika elimu tunasapoti watoto wanaishi katika mazingira magumu na watoto yatima, kuwapatia vifaa vya shule. Kama mwezi Januari tulifanya back to school, kwa hiyo tukawapatia watoto vifaa vya shule, na wale ambao wapo ngazi za juu zaidi kwa support katika ada na mambo mengine. Katika afya ni kusapoti miradi ya afya, kusaidia watu ambao wameshindwa kulipa huduma za afya, tunasaidia katika hapo. Katika emergency relief, misaada ya kidharura, katika misaada ya kidharura tunasaidia endapo watatokea mafuriko, tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo mambo, moto na ukame na vitu vingine. Kwa hiyo vikitokea vitu vya namna hiyo, sisi tupo pale kwa ajili ya kuisaidia jamii. Leo hii kama unavyoona hapa, leo hii tuna program ya iftari packages distribution, kugawa vifurushi vya iftari. Kwa hiyo vifurushi hivi unavyoviona hapa chini, tuna unga, tuna ngano, tuna mchele, tuna mafuta, tuna tambi, tuna sukari, tuna chumvi na majani ya chai. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tumekusudia kuvigawa kwa siku ya leo. Na target yetu ni watu 50 waliozunguka ambao wapo eneo la ofisi, sababu ofisi yetu sisi iko mtaa hii ya Keko Mwanga, ndio ofisi yetu ilipo. Kwa hiyo tumeona tusiendi mbali tukaacha mazingira yetu ambayo yanatuzunguka, kwa hiyo tukaamua kuanza maeneo ambapo ofisi yetu ipo. Tumelenga makundi ya wazee, wajane na zile familia ambazo zipo chini kidogo. Kwa sababu tukizungumzia kipindi hiki cha Ramadhani ni kipindi ambacho kila mtu ana shauku ya kufunga na ana shauku ya kula kitu kizuri. Kwa hiyo tusile tu sisi peke yetu. Kwa hiyo inatakiwa tu share ule upendo na watu wengine. Wito kwa jamii, tunaomba jamii ijitoe. Maana bado wahitaji wapo ni wengi, namba ni kubwa. Kwa hiyo tunahitaji watu waje wasapoti, watushike mkono tuweze kufikia katika jamii zingine zilizoko mbali na eneo letu hili la ofisi. Ni muhimu tuwafikie makundi yenye mahitaji maalum kwa sababu tunawapunguzia ule msongo wa mawazo na tunaweka katika hali ya furaha na kujiona na kuona kwamba wanakwenda sawa na watu wengine. Ni kupunguza ile gap lililopo katika jamii.
Nawashukuru na tunawashukuru, tunawaombea dua wapate zaidi ya hapa kwa ajili ya kutujali na kutuangalia. Unajua swala hili watu wengi matajiri lakini hawalifikirii. Kwa hiyo wamepata fikra ya kutufutulisha, tunawashukuru, tunawaombea wazidi na wazidi wazidi, Mungu awape. Wito wangu kwa jamii, na waomba wa jamii, likitokea kama kundi kama hili ambalo linaitoa misaada, basi wajumuike kuwaunga mkono.
Kwanza naishukuru taasisi ya Amaniland Foundation kwa kujitoa kwao kusaidia jamii wale wasiojiweza. Msaada huu umekuja wakati mwafaka kwa sababu ni kipindi cha Ramadhani na baadhi ya watu wengi familia hizi ziko duni. Kwa hiyo tunawashukuru na kuomba wafadhili wengine kama wapo wajitokeze kuweza kusaidia jamii. Msaada huu mnawagusa moja kwa moja watu wenye mahitaji kwa sababu tuliwazungukia nyumba kwa nyumba kwenda kuwahakiki wenyewe. Kila mmoja tukaona hali yake na tukafanya mchujo, ndio wamepatikana hao 50. Kwa hiyo ni walengwa halisi. Wito wangu kwa jamii na taasisi nyingine ambazo zina uwezo wa kusaidia basi zijitokeze kwa wingi kwa sababu wahitaji ni wengi na msaada ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba jamii nyingine wajitokeze kuweza kusaidia.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.